Karibu tupitie chapa ama magazeti mbalimbali ya siku hii ya leo Januari 20 ya mwaka 2021.
Tuweze kuangalia zile habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti. Ukianza na gazeti la Majira, habari kubwa inasomeka ni miaka 5 ya kutokubembelezana. Ni kauli ya Rais Magufuli kwa wasaidizi wake, awataka wajipange kukimbia, aonya watakaomchelewesha, atoa msimamo fidia usambazaji wa umeme.
Habari nyingine katika gazeti la Majira ikisema mafunzo ya kujitolea vijana JKT yasitishwa, katika kurasa za ndani ikieleza hivyo.
Vigogo bandari waanza kuchunguzwa. Miongoni mwa habari ambazo pia tumeziona katika taarifa zetu za habari ama Azam News, miongoni mwa ile ya vigogo wa bandari kuweza kuchunguzwa. Na habari nyingine ikiwa nasomeka mahakama yatoa hati kukamatwa wafuasi wa Chadema, habari ambayo utaipata zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Majira.
Habari nyingine ikisema akunwa na mwekezaji aipa changamoto wizara, katika kurasa wa 4 wa gazeti la Majira ikieleza hivyo kwa siku hii ya leo.
Naam, ni habari kubwa siku hii ya leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ambayo basi ni ya kihistoria kwa Tanzania pia na maeneo mengine, lakini kubwa zaidi ni miaka 5 ya kutokubembelezana, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimejiri jana katika mfululizo wa zile ziara za Rais John Pombe Magufuli. Aeleza pia kile ambacho anakihitaji kwa wasaidizi wake ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa habari kubwa katika siku ya jana, na hapa habari picha pia ikimuonesha akizungumza na wananchi. Katika baada ya gazeti la Majira tuangalie gazeti lingine sasa, tuweze kuangalia ni zipi habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni mradi wa kihistoria Tanzania kuvuna shilingi ya trilioni 1.5 kila mwaka ikisaini mkataba wa uchimbaji nickel. JPM afichua siri akiwaonya watendaji kusuasua wa Tanzania kunufaika na ajira za kumwaga. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Mwananchi, habari yake kubwa siku ya leo.
Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikieleza vigogo da wapiga kambi shuleni kukwepa rungu la Rais Magufuli, ikieleza hivyo. Na habari nyingine pia pamoja nayo pia kuna picha kadhaa zikionyesha ujenzi ukiwa unaendelea katika shule hiyo iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Na
Habari nyingine, naam.
habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikieleza nyama ya swala yampeleka jela miaka 20, faini shilingi milioni 8 hizo. Katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi ikieleza hivyo.
Swala jamani, swala.
Nyama ya swala.
Swala jamani, swala. Imekuwaje tena?
Amefanya nini?
Swala gani tena jamani?
Haya, kapelekwa jela kwa miaka 20.
Haya, sawa. Baada ya habari hiyo tuangalie habari nyingine ya kimataifa ambapo Joe Biden kuapishwa siku ya leo tarehe 20 ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Baada ya gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti la Nipashe. JPM atangaza maelfu ajira mpya za walimu.
Na askari na house girl imewekwa hivyo katika mabano, house girl. Haya, wakutwa wamejiua katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe.
Nini tena jamani? RC aanza ujenzi shule watoto wanaokaa chini.
Na watumishi hospitali wasimamishwa kazi madai wizi wa dawa. Kurasa za ndani ikieleza hivyo.
Samia atoa maagizo matano kukuza lugha ya Kiswahili, miongoni mwa habari ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Tunaona sasa hapa mkimbizano huu wa kuimarisha miundombinu baada ya rais kutoa maelekezo yale kwamba atakaporudi basi akute wanafunzi wanakaa wanakalia kwenye madawati na hali ya miundombinu imeshakuwa vizuri.
Na imeimarishwa.
Na imeimarishwa. Ona hapa bila shaka hapo kazi itakuwa inapigwa usiku na mchana.
Kwenye gazeti la Mwananchi tumeona pale wanasema vigogo waweka kambi shuleni hapo. Kwa hivyo jitihada zinafanyika
Sasa kujikuta na wewe unabeba tofali
kwa wakati. Kama unaona mtu anachelewa
vile. Mkurugenzi amekunja zake suruali, hujui kama ni mkurugenzi yupo kazini maanake haya mambo sio mchezo. Lazima ukimbizane. Hata kama ungekuwa ni wewe.
Utatafuta namna.
Lazima utafute namna ya kuweka mambo yakae vizuri.
Maana
Ndio hichi kinachoendelea. Unaona hapo.
inawezekana Goodluck anajenga, unaona kama unachelewesha hivi.
Weka koti pembeni. Pia naona anaanza kushika nini ile chepe.
Gazeti la Nipashe likiandika hivyo katika baadhi ya habari mbalimbali za siku hii ya leo. Tuangalie sasa gazeti lingine, gazeti la Uhuru, habari kuu ikisema historia nyingine sekta ya madini, kukiwa na nukuu ikieleza hapo, wanaopiga kelele waache wapige kelele, sisi tusonge mbele, maendeleo ni yetu sote, ni lazima tufike wakati tunufaike na rasilimali zetu. Haya madini ya nickel kazi ikianza yatapatikana mabilioni ya pesa, katika ukurasa wa pili ikiwa ni nukuu hiyo, na pamoja nayo picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Shehena ya mafuta ya kula kushusha bei mtaani. Afadhali kwa sababu mafuta ya kula yamekuwa ghali siku chache hizi
zilizopita. Ikiwa ni
jana nimenunua mafuta ya kula lita moja.
Bei gani ulinunua?
Nimenunua shilingi 6,000.
Kwa hivyo maana ilikuwa wiki iliyopita Na wiki iliyopita tulielezwa bei ilikuwa kwenye 5,500.
mafuta ambayo yako packed yani kabisa. 5,500. Kwa 5,500 mpaka 6,000.
Yeah.
Kwa hiyo ni ghali kulinganisha na huko nyuma tulipotoka. Kwa hiyo hili huenda likarahisisha ama likaweka sawa hali ya mambo. Sawa, ujenzi madarasa shule ya msingi King'ong'o kukamilika kwa siku 14, wiki mbili tu. Ujenzi wiki mbili.
Madarasa shule ya King'ong'o.
Kuanzia msingi mpaka darasa linakamilika na watu wanakaa ndani. Nadhani hilo haliwezekani, subiri utaona.
Bila shaka basi wanafunzi wataanza masomo yao kwa wakati katika madarasa au darasa hilo jipya ambalo linajengwa. Katika gazeti la Uhuru habari nyingine ikieleza Maalim Seif awashukia wanasiasa wanaochochea mifarakano nchini. Katika ukurasa wa ndani ikiendelea na kueleza hivyo katika chapa ya Uhuru.
Jana alikuwa anazungumza na wanachama wa ACT Wazalendo na miongoni mwa vitu ambavyo amevisema Maalim Seif ni kupitia upya katiba ile ya Zanzibar, hasa marekebisho yaliyofanyika mwaka 2010 ambayo yalianzisha serikali ya umoja wa kitaifa, kuona namna ambavyo kunaongezwa baadhi ya vitu ili yani ipewe nguvu zaidi, serikali ya umoja wa kitaifa ipewe nguvu zaidi ili kuzidi kuliunganisha ama kuzidi kuiunganisha Zanzibar. Kwa hiyo hichi ambacho amekisema ni miongoni mwa vitu ambavyo vilijiri jana wakati anazungumza na wanachama wa ACT Wazalendo, akiwa yeye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa.
Na gazeti la Uhuru basi kwa siku hii ya leo Goodluck, Januari 20 ndilo linatuhitimishia chapa za leo.